Na vile vile ukija kuangalia naweza nikasema kwamba Zelensky kuna muda naye kama vile anakuwa anatushtua. Naweza nikasema hivi. Tukumbuke tu kwamba kuna taarifa ambayo kwa mara ya kwanza Zelensky aliposema kwamba anataka kujiunga na umoja huu wa NATO, tukasema labda Zelensky anaamua moja kwa moja kujiunga na umoja huu wa NATO ili waweze kumsaidia kwa sababu anakuwa tayari ni mshirika halali. Na vile vile hata wale ambao walikuwa wanakaa mguu upande mguu sawa, kuna wale ambao walikuwa wanakaa mguu mmoja ndani mmoja nje, inakuwa ni vigumu kuweza kumkataa Zelensky kwa kuwa tu ni tayari ameshaweza kujiunga na umoja huo wa NATO. Na lakini vile vile Zelensky akaweza kutoa taarifa akisema kwamba amesitisha yeye makubaliano ya kujiunga na umoja huo wa NATO. Tukasema kwamba labda Zelensky ameamua kuweza kusitisha kujiunga na umoja huo wa NATO kwa vile tu anaona kuna baadhi ya mataifa hayamuungi mkono na mataifa hayo yapo katika umoja huo wa NATO. Sasa hii inapelekea tena kuwa na kuweza kuamsha tena ile morali ambayo ilikuwa nayo awali ya kusema kwamba anataka kujiunga katika umoja huu wa NATO. Na vile vile ukija kuangalia katika upande wa rais mteule wa Marekani Donald Trump, yeye ni kwamba anachotaka ni kwamba huu mzozo wa vita ambao unaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine uweze kuisha. Ajalishi ni kwamba Zelensky atajiunga na umoja wa NATO, ajalishi kwamba Zelensky hatojiunga na umoja wa NATO, lakini huu mzozo wa vita uweze kutamatika.